Asante Captain. Salamu alaikum. Mambo hamuyambo. Bas, Mheshimiwa Rais, mimi niko na furaha tele kufika hapa Ndau. Nilikuwa namwambia rafiki yangu hapa, nilifika Ndau nikiwa mtoto. Hapa nilikuja nikiwa umri mdogo sana, na nililala hapa takriban kama siku 4 hivi. Na nilikuwa nimekuja, watu wataona nilikuwa nimekuja holiday. Hapa nilikuja katika kazi ya tabligh zamani. Nilishikwa, Your Excellency, nikiwa mdogo, nilikuwa kidogo, nilishikwa na marehemu mamangu nikitoka Tiffany's. Kamba wewe ulienda disco. Sasa haya, ingia katika kundi. Nikaja nikajishutikia nimefika mpaka Ndau. Nikatoka hapa nikaenda Mbwajumali, alafu nikavuka nikaenda Mokowe na nikaendelea. So najisikia tu na furaha vile nimerudi hapa. Na niseme Your Excellency, haya ambayo yamezungumzwa kwanza yanayonihusu katika mambo ya uvuvi. Mimi na gavana tulizungumza. Gavana alinipigia simu akiniambia mambo ya uvuvi haramu, na nikapigia simu mtu ya Coast Guard ya hapa afanye kazi karibu na gavana ili watoe wale wavuvi haramu na tusaidie wale ndugu zetu ambayo wanavua. Ile kitu ambayo nataka niseme hapa leo, baada ya kuona umeme umekuja, na mimi pia katika hali ya uvuvi najua kidogo, na najua kama sahii ni season kubwa ya tuna sahihi, na hapa Kiwayu kuendelea kwenda bahari za Somalia kuna samaki wengi, kamba wengi, crab wengi, sivyo? Ile kitu tunataka tujaribu tuwapatie watu wetu uweza wa kuweza kufanya nini? Kuingia bahari kuu kuvua na kuweza kufanya storage. Ile kitu nitafanya sasa. Mheshimiwa Rais, nikirudi Nairobi nitakaa na watu wangu niangalie ni mbinu gani tutakuja tuweke hapa na all the islands in Lamu, mambo ya kudeal na kitu naitwa post harvest losses. Samaki wakivuliwa waweze kuwekwa kwa mafriza, na kama hakuna soko watengenezwe wapeleke katika soko la nje, si namna hiyo? Kwa hivyo hiyo tutafanya sisi. Na mimi nataka niwaambie sisi kama wapwani, Mheshimiwa William Ruto ameanza siasa ya kuleta usawa wa maendeleo. It is not easy, sio rahisi. Na mimi nataka niwaambie sio rahisi kwa rais wa Kenya kuingia ndege mpaka aje island ndogo kama Ndau, sio rahisi. Ni kwamba ametambua watu wa Ndau na alete usawa wa kimaendeleo. Ile kitu mimi nataka niwaambie, palipo wema hurudishwa wema. Na mimi nasema hapa peupe mchana, mimi kama Hassan Joho, kutokee jua kunyeshe mvua, kuwe usiku kuwe mchana, kuwe mbaya kuwe noma, niko na William Ruto up. And I tell you, kwa sababu nimeona anania anafanya kusaidia watu wetu. How can I oppose someone who's helping my own people? What is wrong with you, my friend? Kivipi? Sasa ile la muhimu ambayo nataka niwaambie nikimalizia, tukimalizana na usawa wa kimaendeleo, ameweka ajenda ya usawa wa kisiasa. Umeelewa? Pimeni hii kuunganisha Wakenya, kupigana na ukabila, kukataa udini na kuchanganya watu na rangi na ukabila. It gives us an opportunity kwa watu ambaye wanatoka makabila machache kuwa na wao pia wana uwezo siku moja kuwa rais wa nchi hii. Tumeelewana? Nyinyi hamtaki kutoa rais hapa? Ndau hamtaki? Hamtaki? So tuungane na William Ruto rais wetu Kuunganisha Wakenya. Na bana rais, wacha niseme, watu wengi ambao wanaongea sana na mdomo kweli kweli, mdomo mkubwa, every one of them has had a position. Wote wamekuwa katika serikali, wengine miaka 20, wengine miaka 30, wengine miaka kadhaa. Hakuna moja ama la pili alofanyia watu. Kuna mtu anafanya nini? Na ni rahisi sana kuponda, lakini kujenga sio rahisi. Kusema tu, mimi ni headquarter ya kusema hapa. Mimi mdomo huu ukiniletea naweza kukuwasha mpaka ushangae wewe. Lakini kusema na kuponda ni nini? Rahisi. Lakini kutenda sio rahisi. And therefore we don't take it for granted. Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Ruweida, Mheshimiwa Women Rep, rafiki yangu, and every other leader, let us now work together to be able to transform the lives of the people of Ndau and Lamu for the better. Tumeelewana? Mheshimiwa Rais, hapa tumeweka pesa mingi sana hapa. Hapa Mokowe tumeweka milioni 234 ama 5 kuweka mradi wa kuweka landing site ya samaki. Na landing site mtu ataona ni rahisi, sio rahisi. Hapo kuna nafasi nzuri ya kufunga boti yako, kuisecure it, kuna nafasi ya kutengeneza barafu, kuna nafasi ya kuhifadhi samaki, kuna nafasi ya wavuvi kukaa kimakini na kiutulivu. So kazi si ni kwetu. Your Excellency, finally hapa watu wengi walikuwa wakipata shida baharini kwa sababu ya mikasa ya baharini. So that you know, Your Excellency, late last year we gave Governor here state-of-the-art rescue and search boat from your government, Your Excellency. Sasa hii hapa watu hawezi zama. Ile boat iko na engine ngapi? Ya capacity ngapi? 500. Kwa wavuvi hapo mnajua 500 ikikimbia inakimbia kama nini? Risasi. So therefore these are the plans that we want to continue to carry on for our people. Sitaki kuendelea zaidi hapa, na wauliza tu Wanandau, Wanalamu, na wauliza, tuko na William Ruto? Tuko na William Ruto? Mtu kwa mtu. Kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya. Mheshimiwa Mvurya, karibu. Oh, sorry.
Asante sana Mheshimiwa Rais na viongozi na governor